Campo Chat ndani ya Mchikicho Fun Friday, the biggest, baddest mid-morning show.
Go.
What up?
Haya, ni saa 6 dakika 25. Tupe tena run up, nani yuko studio?
Sema ndani ya Campo Chat each and every other Friday. Tumesema kwamba siku ya leo tunazungumzia is jealousy proof of love? Na Marion Karimi tayari yuko studioni kutoka Zetech University and of course Manu Belio kutoka Kabarak University.
Penzi bila wivu si penzi, halinogi.
Wivu.
Mimi ndo nawaambia hivyo. Mimi bila wivu halinogi.
Umesema penzi?
Mimi usiponifanyia wivu kwenye penzi, unajua hata saa zingine kama dem, you're supposed to test your man. Unamwambia kitu haiko ndo uone reaction yake.
Ndio uone. Sasa hala kuna furaha unaanza kuleta majaribu in between.
Ah ah, wewe cheza wewe.
Ah.
Hiyo ni advice kwa wanawake wote. Wakati unajua hakuna hata mtu anakufinyia jicho, lakini unasema nikitoka kule nje watu wanafinya macho kweli.
Ah. Why are you forcing issues?
Alafu unamcheki ye mwenyewe ana haraka, anasema tu ati yao si wacha tu afinye huyo, achana naye, cancel cancel, huo mtu akupendi.
Eh, ametulia sema. Eh, eh, eh. Huo ni mtu, huo ni jamaa mpoa, hataki drama.
The person is supposed to ask nani anakufinyia jicho kama nani, kwa ajili gani?
Eh. Eh.
Yani
Wewe sasa unapenda vita.
si vita.
Unapenda vita.
Penzi bila wivu halinogi.
Ah!
Ndio Marion na Beli washafika. Manu actually ni Manu na Marion wameingia. So mimi huo ndio msimamo wangu. 24047 ama 0719739487. Sijui wewe una lipi la kusema hapo kwenye mjadala. Unataka penzi liwe na wivu ndio ujue kwamba unapendwa, ama wewe unasema kwamba hapana, love should not be jealous, love is not jealous, love sijui nini sijui nini sijui nini. Lakini sisi Waswahili tunajua kwamba penzi ni wivu, hoe linanoga.
Ah.
Marion, karibu sana.
Asante.
Haya, na Manu karibu sana, so, zungumza tu tusikie.
Asanti sana.
Haya, karibuni. How is your Friday?
It's fine. Going on well.
Jamani, hizo sauti zenyu yani nyinyi nyie bana, hebu changamkeni, hebu changamkeni.
Leo ni Friday bana, tunataka kuingia sherehe, sherehe mood. Tupe sauti bro.
Friday iko sawa.
Ehe.
Santa.
Masaa imejafika.
Unapangaje Friday leo?
Masaa haijafika.
Oh,
Oh.
Bado masaa haijafika.
lakini kuna ratiba ya?
Kuna ratiba.
Ah.
Okay.
Yeah.
Ehe, Marion, unajipangaje?
Friday. Friday iko sawa, tunangoja tu 4 p.m.
Ah, tufunge laptop.
Ikifika tu hivi tumefunga laptop.
Hata 4 p.m. ni 4 p.m.
Ah.
ni mbali.
Oh, phone ni mbali.
4 ni mbali, 4 ni mbali.
4 ni mbali.
So laptop yenye inafaa kuwa on tu ni ya DJ ikifika 4.
Ni ya DJ peke yake.
Tutume waiter.
Wanasema tumejituma Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ni kutuma waiter.
Right. Aya, asante.
Eh.
Sasa wana wa Kampo, we are talking about wivu kwenye mahusiano. And I think tutaanza na ladies first. Ushaikuwa kwenye mahusiano, Marion, ambayo okay, wewe kwanza stand yako ni gani? Unataka mwanamume wako awe na wivu na wewe ama wewe unasema kwamba no, please, sitaki mwanamume mwenye wivu?
Personally mimi mwenyewe, if you're not jealous, unipendi.
Asante. Haya, Manu, wasemaje?
Ah. Aha.
Mimi nakataa. Yeah.
Unakataa?
Mimi nakataa, jealousy is not a proof of love.
Eh.
Why?
Eh, why?
Okay, to some point kidogo it's a proof of love. To some point on the bigger
Perspective kama 90%.
kama 90% it's not a proof of love.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
First of all, nitaanza na kuquote Bible in the book of First Corinthians, I think chapter 13 verse 4 to 7.
Hallelujah. Ndio.
Biblia inasema love is patient, love is kind, it does not envy.
Ndio. Ehe. Ehe.
Unaona? Mark the word, does not envy.
Envy. Hallelujah.
Unaona? So mimi I stand with my own perspective that jealousy is not a proof of love. It's just insecurities.
Ndio.
Unaona? Ni mtu ako very insecure, ni mtu self esteem yake iko chini, unaona?
Ndio. Iko chini.
Alafu pia
Eh.
fear of abandonment, unaona?
Ndio inafanya unasema
Mtu anaogopa kuachwa, sijui anasema huyo akiniacha sasa nitapata wapi mwingine, nitafanya nini, unaona?
Ehe. Ndafanya nini? Yaani ajiamini hata.
Ni kama tena kupenda mtu sana.
Okay. Haya, Marion, wewe unasema kwamba kama mtu haonyeshi wivu basi it means ule mtu hakupendi.
Yes. Yeah.
Kwa nini unasema hivyo? Amedefend thesis yako. Haya, wewe defend your thesis.
Wacha ni mchallenge yeye sasa. Aya, let's say you have a girlfriend. Umemwacha kwa nyumba tu hivyo. Ameanguka.
So when she calls you, anakwambia nimeanguka but nimepelekwa hosi na nani? Na Manu. You won't ask Manu ni nani na ametoka wapi.
Of course nitauliza Manu ni nani. Nitauliza Manu ni nani because I want to know who is this person.
Out of concern.
Unaona, out of concern. But not out of jealousy, unaona? Si ati juu niko na wivu yampeleka hosi na Manu. Yeah.
Okay, wewe ungetaka kuulize alete vurugu ama ungetaka iweje?
Lazima alete vurugu. Why won't you, mbona usitake kujua Manu ni nani? We Manu ameingia kwa nyumba yako aje kwanza?
Sasa sijui hakuna mtu anamsaidia kumbeba.
Of all the people in the apartment ni Manu tu peke yake.
Unaona? Mi nimetoka nimeenda shughuli. Maybe Manu was just passing by. Unaona?
Hiyo passing by.
Sasa kama bila Manu unajua ungekufa hata kwa hiyo nyumba.
Bila Manu ungekufa kwa hiyo Cause tell me, Manu anapita hapo kwa mlango, kwa corridor yako hapo hivi, hapo nje.
Ungekufa kwa hiyo hao.
Then anaona umeanguka chini. Anaweza pita aseme hawezi kusaidia? Si atakusaidia?
As a Samaritan.
As a Samaritan, yeah.
Ni nini mkasho unakunja sura?
Unajua mimi mwanzo wanaume hii sampuli ya Manu ndo huwa siwapendi.
Ah, no.
Wanaume hii sampuli. Yani
He's not a weak man. Wewe upendi, wewe unapendaga weak men. Unajua sasa Manu aki have stand kama hii sasa una feel ati oh haupendi. Ah, cause he's strong and he speaks his mind.
Haya, mmeshaikuwa kwenye mahusiano, maybe tutaanza sasa na tuanze na Marion alafu tuje kwa Manu. Ushaikuwa kwenye mahusiano ambayo mtu ako na wivu na wewe, ama ushaikuwa kwenye mahusiano ambayo mtu haonyeshi wivu na wewe? So because wewe unataka uonyeshwe wivu. Have you ever been in a relationship where mtu hana wivu na wewe kabisa? If you've ever been, ilikuwaje?
Yenye mtu hana wivu.
Hana wivu, yuko kama Manu, very calm. Anakuambia tu si Manu ndo alikuwa hapo anakusaidia. Sasa ningedu.
Nishaikuwa, but at the end of the day huyo mtu lazima akuwe na mahali atatoa hiyo wivu. Like si ati atakuwa hapo na mimi, like lazima akuwe na wivu kwa relationship. Hata kufanyike nini, there must be jealousy. If there is no jealousy, there is no love.
No, how was it? Give us your experience dealing with someone who is not jealous of you.
Like, Unaona huyo mtu ako so nonchalant. Like you can't tell him anything ati ukimwambia nilikuwa na nani huyu. Like he won't ask.
tu
Yeah, ako tu sawa. He's okay with you having homeboys, he's okay with you having sijui nani, unaongea na nani, una text nani.
Why would I ask?
Like that's not love. Love lazima tukuwe na kadrama kidogo ndio kila kitu ifanyike vizuri.
Dramatic.
Ndo ishike.
Okay, I have a question for you. Why mbona niulize umekuwa na nani? Ukifanya nini? Mbona nikuulize?
Unanipenda na utaki kujua aje sasa?
Mimi sitaki kujua because Wewe ni mtu mkubwa na pia hiyo that's upon you, unaona?
Wewe ni mtu mkubwa.
You know what you're doing.
Yes.
You know what you're doing.
Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mzima, tu watu wazima.
That's nonchalant attitude.
Not nonchalant attitude. Wewe ni mtu mkubwa. You know what to do. You are supposed to know what you are doing and what not to do. Unaona?
Sasa Manu.
Yes.
Nyinyi ni wale wanaume. Ebu let me paint this picture for you, okay?
Yes.
Unaona huko kwetu Uswahilini. Kuna vitu hivi vinaitwa, mtu anakuambia mimi naenda harusi, naenda sijui kitchen party, naenda sijui kigodoro, naenda sijui nini. Yaani vitu ni vingi. Mtu unaona wanaume kama nyinyi ndo sasa mtu anafanyaga kusudi. What Marion has said, nitakufanyia kusudi to just test where is your limit. So nakwambia leo nimetoka, wewe unaniambia tu haina shida. Narudi natoka saa 3, kesho hiyo ingine saa 6, kesho hiyo ingine saa 8, kesho hiyo ingine, you know, you provoke women to act out of character. Because ndio mtu anataka kuona, kwani wewe haikuumi that I'm not even in the house.
Nimsaidie Manu, tukiwapatia nafasi mna complain, msipowapatia tena nafasi mna complain. What do you want?
Kuna nafasi ya mipaka. Unaweza nipatia nafasi but uvuke hiyo mipaka.
But sasa wewe huwezi jicontrol, huwezi jicontrol useme leo nilikuwa out last weekend, mimi si lazima niende. Na kucontrol ni mtoto mdogo.
Amini, amini usiamini. Unakumbuka ile story Jaffe at some point tulikuwa tunapiga ya ule madama uko kwa nduthi, umepigiwa simu alafu unaulizwa uko wapi, unasema niko Kinungi. Na uko kwa nduthi, anakuambia by saa 3 kama hujafika hapa
Nisikupate, usiingie.
Unajua udem vile atafanya juu chini afike. Juu anajua there is someone ananionea wivu. Haya, wewe mwanamke wako unamwacha tu kama kuku wa free range.
Fanya unavyotaka, haumbanii, haumfanyii nini. Kwa nini Manu unataka kufanya mambo hivyo?
Si ati hatumbanii, si ati hatumbanii. Lazima umbanie kidogo, unaona, lakini si sana tena ati uanze sasa kumuuliza unaenda wapi, unaenda na nani, unaona? Hiyo hapana.
Ona Sasa unapata na mwingine ati mke wake huko ushago ati anamfuata na amepima kiatu chake hivi na kamtiza, alafu anaangalia anasema ni huyu, anaanza kumfuata kumwandama. Hii ni ujinga.
Kila mahali, hiyo ni ujinga.
That's been a cycle. I don't
Unasema no, it's actually jealousy ina brew pole pole ambayo unakuwa psycho.
Inakuwa toxic.
Yes, it becomes toxic.
Toxicity. Yeah.
Okay, okay.
Yes.
Now, let us get into toxicity. Is there a good jealousy na kuna is there a bad jealousy? Ama zote ni wajua ile unasema black and white kwamba inaanza ikiwa nzuri alafu
Alafu inakuwa eventually.
inakuwa toxic.
Ipo siku, unaona ile unasemaga ipo siku.
Ipo siku.
Ndio hiyo.
It will become toxic.
Yes.
Okay, so Manu, tuambie, is there a good jealousy and is there bad jealousy? Ama jealousy ni jealousy tu?
Okay. Personally, kuna a good jealousy na kuna a bad jealousy. Bad jealousy, for example, unaona mwenzako amefanikiwa, unasikia vibaya. Hiyo ni bad Hiyo ni bad jealousy.
Hapa si tunaongea mambo ya mahusiano.
Mahusiano tu hapa.
Mahusiano tu. Okay, to some point pia I agree.
Ama ukiona mwenzako ambaye mnadate naye anafanikiwa inakuuma.
Hainiumi because I want also her to succeed in life. So to some point na agree kuna good jealousy na kuna bad jealousy.
Ni gani hiyo sasa?
Gani hiyo good?
Tell us in a relationship, good jealousy ni gani?
Okay, in a relationship, a good jealousy ni ile unaona manzi yako ameiva, unaona? Na unaona kuna jamaa mahali ni kama anarusharusha tumishale mishale hivi. Of course utasikia vibaya, but si sana, utasikia vibaya kidogo. Yeah, na bad jealousy sasa ni hiyo kufuatafuata mtu ati oh, sijui umeenda wapi leo, umekuwa na nani, umevaa nini, unaenda kufanya nini. That is bad jealousy according to me.
Okay.
Yeah.
Marion.
A good jealousy ni when I want to go somewhere, I'll care, uniulize naenda na nani, hivyo hivyo. About jealousy, let me give an example of nimetoka, nimeenda mahali, nimevaa, nimekaa vizuri. Utakuja tu niambie usivae hiyo, usivae hii, usivae hii, usivae hii. Like hautaki mtu anione kwa barabara hivyo. I feel like that's a
Kwani unavaa unataka nani aende akuone?
Aye.
So That's a bad jealousy.
That's a bad jealousy to me.
Yeah.
Na wewe bad jealousy kwako ni
Jealousy ni jealousy, mkasha inaga black or white. Jealousy ni jealousy. Kuna ati unabembeleza mtu unasema ati niko jealous kidogo pande hii, ati niko zote tu zitakuja at the end of the day kuwa toxic. Na hakuna siku utasema ati bad jealousy, good jealousy. Ah. Jealousy ni jealousy.
Do we think without jealousy kwenye mahusiano, especially kama sasa nyinyi huwa young na mko chuo kikuu, ile kutokosa wivu ndo kunakosa kuwekewa mipaka? Kwa sababu, I mean, let me give you an example. Nataka niende out and I have a group of my friends, na najua mwanamume wangu hata nikienda niende nibaruzwe na sponsor alafu nirudi jioni nije nimwambie, atakuwa tu like it's okay, you can do whatever you want. So do you think ile like kukosa kuwekewa wivu, it leads to lack of boundaries in a relationship?
Yeah, it leads to lack of boundaries in a relationship.
Then why would you want that?
Unajua Mkamburi, kila mtu ni mkubwa. The moment unaingia kwa relationship na msee, umechoose, umesema ni huyu na ni huyu. Na pia kila mtu ako na, okay, we come from different backgrounds, different religions, different cultures. So by the time unanikubali, umenikubali venye niko. Na pia by the time nakukubali, nimekukubali vile uko. So there's no need for me to set boundaries for you. As long as you know what you are doing, as long as you know what you're supposed to do and what you are not supposed to do. Yeah.
Haya, unaambiwa Manu, hiyo akili yako usivuke nayo kwa barabara. Mimi naamini wivu wa kiasi ni sehemu ya mapenzi. Kama umpendi mtu, hutajali anafanya nini au yuko na nani. Ukimpenda kwa dhati, lazima kuwe na wivu kidogo, mradi usivuke mpaka na kuwa sumu kwenye mahusiano. Haya, mwingine anasema huu ni Edmond. Okay, anasema tu well represented. Hai Mkamburi, Brijo, toto la Kisii. Mimi sasa hiyo jealousy naona inamlemea juu nilikatazwa kwenda mpaka beach.
Juu ako mbali, anataka tuende na yeye akiwa around. Alafu ona vile amesmile.
Amesmile.
So Marion, does it mean that women love when they notice their men yuko mwanamume wake ako na wivu na yeye kidogo, inafanya uhisi eh? Okay.
Lazima, like mi personally napenda ikiwa hivyo. Nikiona uko na jealousy, najua sasa unanipenda. Kama huna, it shows uko nonchalant, you don't care, like we uko tu Eh, exactly.
Ama uko na mwingine.
Unajua-
You give attention to you'll give attention place moja. Mbona uko huko kwingine na niko hapa? Attention yote inafaa kuwa hapa.
Ndio shida hata wanaume wakicomplain sasa hivi wanasema, "Babe, there's nothing between me and Manu. You're just jealous." You understand?
Just jealous.
You're just jealous.
It's not what you think.
It's not what you think. Wewe you overreacting, you overthinking. So unataka tufanye nini?
But then guys, hebu fikirieni. Unajua kama mimi kwangu mimi naona kama mimi haunifanyii wivu, basi kuna mwingine unamfanyia. Ndio. If for me nothing triggers you to say kwamba I'm so like this thing is working me up. Alafu unajua kuna wale wanapendaga kuficha eti ya mimi sijaumwa mimi, lakini kuna vitu tu utaangalia hivi alafu ujue tu kimemuuma huyu.
Unataka tu overreact.
Sometimes it's healthy.
Ndio mwanze kutuita you're toxic.
Okay.
Mnataka tupigane vita, si ndio?
You're insecure.
Haya. Now ukiwa upigane mimi nikiwa hapo.
Nipigane wewe ukiwa hapo.
That's what you want.
Kwani hawezi pigania demu yako?
Na kupigania mtu mzima. You don't fight for love.
Maybe tuko kwa club. Alafu mtu amenikanyaga. Alafu mimi niseme ah, umenikanyaga.
Sasa Si nasema unasema tu hapo, alafu bro sasa sema bro.
Una apologize, unaona Hakuna haja ya
Yes, it's done.
Ah, hapana.
fight. Unajua, there's a difference between kuprotect na kufight.
Yes.
Yeah. Totally different. Between protecting
Okay, ona, mwambie hebu muapologize alafu akatae.
Tunamwambia tu iza bro, ilikuwa tu bahati mbaya.
Amenimi ndo amenikanyaga.
Amekukanyaga.
Kanyaga wewe sasa.
Eh.
So nianze kumshika mashati bro, unakanyaga demu yangu. Ah ah.
Utadungwa visu.
Utagongwa na chupa kichwa.
Utadungwa visu, utagongwa na chupa.
Juu ya mrembo.
Juu ya mrembo.
Ya nini? Why would I fight?
We tulia tu.
Na mbona niweke kwa vita vyako by the way?
Kwa hivyo nivunjiwe kucha.
Unaona
Ati nivunjiwe kucha na nyie hamjali.
It can be replaced. It can be replaced.
Aya, God. Where does jealousy become toxic, Marion?
Jealousy becomes toxic. Like unaona hii time there is kuna kuanga na ka honeymoon time. Jealousy is so sweet. And then kuna hii time ingine ikiwa toxic, you can't talk to anyone, you can't even go anywhere. Like si ati kuenda clubbing or anywhere. Like lazima ukuwe hapo na mtu wako ndo uende mahali. I feel like that's toxic. Kukuwa na mtu wako kila mahali, kwenda naye kila mahali, you can't do things on your own. Lazima tu nikuwe hapo ever. So I feel like hapo ndio toxicity inaanza hivyo hivyo.
Manu, ngoja.
The same thing yenye Marion amesema, I'll second her. Unaona sasa inafika point mtu anaanza kukupigia simu ama unaanza kumpigia simu ati uko wapi? Unafanya nini sahi babe? After like 15 minutes umetoka kwenye ulikuwa? Umeenda wapi? The same same the whole day. Hata wewe mwenyewe utaboeka. Inaanza kuwa toxic. Yeah.
Sasa Ebu ni waulize, have you ever been in a relationship yenye mtu amekuwa extremely jealous until the jealousy led to toxicity?
Venye tu Marion amesema.
Ushaikuwa kwa kama hiyo, Marion?
No.
Okay.
Okay.
Manu?
My own experience. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa jealous.
Okay. Oh,
Mimi nilikuwa jealous sana.
Kwa hivyo we are speaking from a reformed jealousy.
I was jealous Yeah. No, I was very jealous of my girl.
A reformed simp.
Unaona, that was long time ago.
Back in the day.
I was young and dumb. So mi nilikuwa jealous sana. Hata sikuwa nataka kuona udem akiongea na anyone, hata classmates wake, hata waende watoke class waende lunch. Nilikuwa na feel vibaya sana. So ikafika point ni kama udem akaboeka. Pia yeye akatoka, unaona, akaniacha, she still left. Sasa from hapo sasa ndo nikaanza kupanua mawazo, kupanua akili.
So how was it? How was it? Ebu tuambie, ulikuwa unajihisi vipi ukiona tu mrembo wako amesimama mahali?
Okay, I was very insecure. Like sasa nilikuwa nafikiria in the next minute sasa huyo si ataenda. Yeah.
Sasa ulikuwa unamwambia usiongee na mtu?
Nilikuwa namwambia Nisikuone na msee. Unaongea nini na yeye? Ulikuwa umeenda wapi? Kwani ukimaliza class unaenda wapi? Kwani huwezi enda hostel ama uende kwenye niko, ukam kwenye niko?
So nilikuwa naona tu, ai, hapo tu nilikuwa fala.
Ulikuwa unaona atapokonywa.
Eh, nilikuwa naona atapokonywa.
Okay, did she ever tell you that, by the way, well, you're very jealous, you're very insecure?
Ah, hakuniambia, but it's something I found out Yeah.
later. Ukajipeleleza ukajua.
Nikajipeleleza nikajua, ah, Makosa ilikuwa yangu.
Makosa ilikuwa yangu.
So since then mpaka wa leo roho ni ngumu. Yeah.
Okay.
So,
Have you ever been insecure? Wewe umeshai kumfanyia mtu wivu mpaka mtu akakwambia, "He wewe, you have to calm down"?
Yeah. Kuna time nilikuwa tu nimetulia and then like I saw mtu wangu ako na watu wengine. So I was so insecure, like, mbona uongee na wasupa wengine? Like, why would you talk to other shories? Like, una converse, like you are the one who brings conversation. So I was so insecure.
Wewe ndo unawachangamsha.
Eh, we ndo anawachangamsha kila saa. Saa hapa na mimi nichangamshe pia mimi. So that made me so insecure and then ikafika point like ilikuwa tu kesi and then ikabidi tu iishe hivyo juu it's not once, it's not Eh.
Mkaachana.
Juu why will you give attention to other shories tukiwa hapo? Imagine if I was not there, si atakuwa tu hapo hivi hivi tu.
Yeah, that's disrespectful. You did well. You did well.
Ah.
That is very
Unaharibu mtoto, unaharibu, unaharibu.
That is disrespectful though.
Unaharibu karibu.
Kwa nini uchekeshe mademu mwingine na mimi niko hapo?
Unajua kuna mtu ambaye akikuwa na wewe hivi one on one hawezi funguka based on how you reacting as well, lakini akikuwa na watu wengine pale nje story inashika.
Yeah.
So tunapiga story na watu wengi ambao wako na vibes. Kama wewe una vibes, unataka nifanye aje? You need to bring out the playful man in me.
Basi nenda kwao. Eh, be with them.
Exactly. Bring your vibe yako home.
Ah, you see, that's being petty.
Be with
Yeah, ah, hiyo ni kuwa petty.
Hiyo ni kukua petty.
Eh.
Hiyo ni kukua petty, by the way.
By the way, it's true. Hiyo ni kukua petty.
And be with them if it makes you happy.
Aya, let's say wewe, like ni wewe ama ni mimi ndio I have your friends are around, mimi ndo nachekesha mabeshto wako wote.
Unaniacha juu
Utasikiaje?
Utasikiaje? And we've met once, like mi niko hapo once, mi ndo nawachekesha.
Ah, wewe hufai kuwachekesha wewe.
Sasa ina depend pia mnaongelea. Chekeshana juu ya nini. Unaona?
Mambo tu.
Morio ndo anafaa kupiga story, si dem anapiga story.
Zile story tu za jamii.
Wewe unapiga wewe kwela unapiga story aje? Story ni yangu manze.
Nafikiri kuna miaka mingine tukifika hizi terms kwela ni tuachane nazo. Hizo achia tu kina Manu na Marion. Wewe hizo zimekupita. Gone. 24047 ama 0719739487. Wivu, is it a display ama a measure of love kwako wewe? Anasema Mkamburi, hao madem wakiona uko jealous wanaanza kudhani you don't have a life. Wanakutesa juu wao udhani uko desperate.
Na utachezwa.
Na utachezwa. Anasema kama mtu hana wivu kwako, it means yes, ako na wivu kwingine. Stay guided. Hello, Kampo Chat. Nasema mimi yangu hata naweza chapa. Manu apendi demu wake. Joseph Muteti, ya Muteti huyu kutoka Taita.
That's a violent man.
Mkamburi, kukua jealous inamaanisha you have no trust in your partner. Kila time you're suspicious kwa moves za partner wako, hapo mapenzi hayatakuwa na amani na hayatadumu. Abdul mzee mzima kutoka Ogalo. God is founder of marriage is not about jealousy, but it's about trusting each other. You know, sometimes you might trust someone entirely na bado ufanyiwe mfanyo. Kwa hivyo mi naona tafadhali ufanye wivu ndo you buffer yourself. So let's take a short break, alafu tukirudi tutakuwa tunamalizia malizia. Tunaulizaje, wivu, is it a measure of love? Ama we unasema kama Jafe na Manu kwamba hapana, there are other ways to show that you love somebody na wivu is not one of them. Na Manu bado wako studio, ni Radio 47 hapa ndipo, na siku ya leo tunazungumzia penzi. Yaani penzi linawezaje kunoga bila wivu? Ama wewe unasema kwamba mambo ya wivu hayo ndio yanaletaga hasara. Haya, 24047 anasema mbona tukuwe na wivu? By the way, relationship is something you can lose anytime, anywhere. This should apply to us men, whereby nothing can make a woman stay unless anataka tu kubaki. Wivu itafanya upigwe, uumie ama upige mtu ujipate pabaya. Mimi niliacha insecure couples. If she or he wants to stay, let's stay. If you don't, Mwache aende. Kamburi na Jafe anasema show imeshika huku Bungoma. Ni Stevo kutoka Masaba. Bungoma hoe!
Oe!
Ah, santa. Haya, anasema wivu lazima ndo penzi linoge. Haya, mwingine anasema Mkamburi, wivu ni lazima uwepo. Joy kutoka Taita. Mimi ni Patrick akiwa Khayega. Jealousy inakuja wakati nimewahi kuona tabia za mtu ni za kuchumbiana nje ya ndoa. Mkamburi na Jafe, good afternoon. Jealousy kwa relationship is a must, but isikuwe ile toxic ya kudhuru mtu.
Afternoon.
Ni Enu Toto wa Malach kutoka kule Kitale Makuti. Haya, tumalizie. Manu, yes. Umempa mtu hela yako. Nataka tukumbuke ile kesi ya jamaa alinoa panga kutoka wapi? Thika.
Ilikuwa shoka kutoka Thika.
Shoka Kutoka Thika.
Akaenda mpaka Eldoret.
Akaenda akafanya penzi la kukata na shoka. Akampasua mtoto wa mtu. So ukimpa mtu hela alafu usikie kwamba hiyo hela anaitumia kwa Jafe, what would be your reaction?
Of course utasikia vibaya. Lazima nitasikia vibaya. 'Cause
Nafikiri kwa mbali na mic kidogo.
Okay. Nitasikia vibaya kwa sababu na invest kwako alafu unaenda kuinvest Of course nitasikia vibaya.
kwa mwingine. So pale wivu is it wivu ama ni unahisi umedharauliwa?
Nahisi nimedharauliwa, hiyo sio wivu.
Okay.
Yeah.
Marion, Unakula hela ya mtu, mtu anakupea hela yake, lakini wewe unajua kwamba mimi sina haja na wewe, alafu akuja kuulize kwamba mbona unafanya hivi, utaona kama hiyo ni wivu ama utaona utaanza sasa kusema, "Ay, by the way, you are so insecure"?
Yes.
Who does that, by the way?
Nitaona kama uko insecure.
So it won't be an issue of ati you're jealous. Utamgeuzia useme unakwanga insecure.
Exactly. Mi nitaona ni kama uko insecure.
Okay. Sasa I think next time we have to define insecurity ni nini na jealousy ni nini, kwa sababu unafikiri hapo ndo Yes, hapo ndio sasa mambo huwa yanaendaga sivyo ndivyo pale kwenye mahusiano.
Ndio. Ni So we have the two.
Haya, parting shot yako ni gani, Marion, kwa wanaume wote? Unataka watoke na nini? Take home yako ni gani?
Kwa wanaume wote, you have to be jealous for your woman. If you're not jealous, you don't love them.
Okay, period. Manu?
Aya, parting shot yangu kwa my fellow men. Usikuwe simp. Usikuwe too jealous. Yeah.
So don't simp.
Don't simp.
Na usionyeshe wivu wa kupitiliza.
Na usionyeshe Yeah. Kuwa mgumu. Yeah.
Okay.
Acha ikuume tu na huko ndani, lakini usimwonyeshe.
Okay.
Yeah.
Na yako?
Yangu mi nishasema.
Nasema?
Wanajua penzi kunoga, wivu lazima uwepo.
Eh. Women do not provoke us to anger. Hivyo.
Sasa aje, how are we provoking you and we want you to show us love?
Provoke. Tuanze kupigana na wanaume huko nje. Don't provoke that man.
Okay.
Eh.
Haya, thank you so much for coming, guys. Tunawatakia first of all have a lovely weekend ahead. Alafu muwe na wakati mwema and tutawaita tena tuje tupige story ndani ya Kampo Chat.
Thank you.
Asante sana.
All right. Okay, MC Jaffe, I think it's time for us to bounce.
It's a wrap, it's a wrap, cowboy.
It's next week, same time, same place, kuanzia Monday mpaka Friday, majaliwa yake Maulana. Tutakutana mjengoni kesho. Mimi nipo na DJ Davo ndani ya Sato Vibe, Vibe of the City, na tunakupenda sana kwa kusikiza jamani, tunakufagilia wewe hapo ulipo, na kutoka sisi team Chikicho Desk tunasema bye.